Baadhi ya watangaza nia ya kuwania wadhifa wa mwakilishi wadi ya Mikindani wameanza kuonyesha utekelezaji na utendakazi wao kwa wakazi wa eneo hilo. Hii ni baada ya zaidi ya wasichana 30 kutoka wadi hiyo ya Mikindani kuwa na tabasamu baada ya kupata ufadhili wa masomo ya urembo kupitia wakfu wa David Omondi. Wasichana hao wamepokea mafunzo ya taaluma mbalimbali za urembo ikiwemo ususi wa nywele, upambaji wa uso pamoja na huduma za saluni. Wengi wao wamesema kuwa fursa hiyo imewapa matumaini mapya ya maisha bora na kujitegemea kiuchumi.
Mimi nafanya beauty therapy. Nashukuru sana hii organization yetu ya Crew imenisaidia sana. Hata hatujaanza kitambo, but nimeona kama imenisaidia kiasi.
Mi nashukuru hii organization ya Crew plus na David Omondi cause wame combine, ndio maana tuko hapa, na nawashukuru tu sana juu nilikuja hapa kama sijui chochote, but sahii naweza kumake clients. Nawashukuru tu. Maybe by the end naweza kuset up my own salon.
Nashukuru sana hii organization ya Crew imenisaidia mimi kupata kusoma. Nilitaka hiyo opportunity but sikuwahi pata, but now naweza fanya nails. I think nikimaliza nitakuwa better person in the society, naweza fungua biashara yangu. Nafanya nail tech, nataka nikuwe a very big nail technician.
Kwa mujibu wa wasimamizi wa mpango huo, lengo kuu ni kuwawezesha wasichana hao kupata ujuzi utakaowasaidia kujiajiri badala ya kutegemea ajira ambazo ni nadra kupatikana. Aidha, wakfu huo unaamini kuwa uwekezaji katika elimu ya ujuzi ni hatua muhimu katika kupambana na changamoto za kijamii zinazoathiri wasichana wadogo. Wanasema kuwa kupitia mradi huo, visa vya mimba za mapema na dhuluma za kijinsia vinatarajiwa kupungua, kwani wasichana watakuwa na shughuli za kuwawezesha kujitegemea.
Tuliangalia pale nyanjani kuna mambo mengi yanafanyika, wanakosa mwelekeo wakati wamemaliza form 4, mwingine amemaliza class 8, lakini mzazi hana penye angeweza kuwapeleka kuendelea na masomo. Ndiposa tulikuja na hii program ya short skills ambapo wasichana wote ambao tuliwapata mtaani na wangependa kujiendeleza kwa ujuzi fulani ambayo yeye mwenyewe anatambua ama ameitaka, sio ile ambayo tunamlazimisha. Ndiposa leo unaona kuna mwingine anafanya beauty therapy, mwingine anafanya ya dressing, mwingine anafanya mambo na makucha. Na sio hayo pekee yake, kuna mashule mengine huko nje pia ambapo kuna wasichana wengine wanafanya program kama hizi. Kwa hivyo mimi ningewaombea tu ni Mungu awasaidie hii miezi 6 ambayo watakuwa ndani ya hii program waweze kumaliza, na wakimaliza waweze kupata cheti na waweze kufungua biashara zao, kwa sababu ukiempower mtoto wa kike utakuwa umemsaidia kwa generation yake ama familia yake ambayo itakuja, atakuwa na uwezo kwa familia yake ku make decision, na zile ndoa za kuvunjika pia itakuwa imepungua, kwa sababu atakuwa ameenda kwa ndoa kama ako na ujuzi wake wa kutafuta pesa, hatategemea pesa ya bwanake. Ni mtu atakuwa amejistahimili na anajua kutafuta pesa zake mwenyewe. Pia zile mambo za dhuluma za kijinsia za nyumba pia zitakuwa zimepungua venye nimesema, na wasichana venye umewaona wamependa hii masomo na wamejitolea na walinihakikisha miezi 6 hawataniweka chini, wata make sure hii program ime succeed na wengine pia waweze kupata nafasi kama hii kama watakuwa wame make in life. Otherwise nashukuru sana David Omondi Foundation na shirika la Crew kuja pamoja kuleta wasichana wapate mafunzo kama haya.
Nikiripotia Bandari TV kutoka wadi ya Mikindani, eneo bunge la Jomvu, mimi ni Ramadhani Nyae.